Kazi Jumapili hiyo, omba Mungu. Unajua kuna watu wanajiwekeleaga vitu zingine. Mungu amekupatia kazi. Kuna mtu anatafuta kazi. Kuna mtu anatafuta kazi hata kama hiyo ni Jumapili, lakini wewe umeajiriwa, lakini unataka ati sasa juu umeokoka utaenda enda kazi, fanya kazi. Fanya kazi.
Mchungaji, mchungaji.
Yesu alisema hata kama ni siku ya Jumapili, ukipata ng'ombe imeanguka kwenye mto ama kwenye shimo, itabidi uifanye nini? Uitoe.
Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, huwa napenda kusema kwa mara ingine kwa sababu mambo haya huwa napenda pia kueleza, si rahisi, si lazima, si kawaida. Ndani ya studio, ndani ya Dr. LJ Media ni mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu tu ndani ya studio na utufungulie kwa ombi.
Asante sana mtangazaji. Tushukuru Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mungu ambazo tumeziona zikiwa juu yetu Baba. Tunaomba msamaha wa dhambi zetu, tukijua sisi ni wenye dhambi, tumekuasi Baba. Tusamehe dhambi zetu za kuona, kuguza, kutamani tunapoanza kipindi cha leo Jehova Mungu, tuomba kibali kitokacho kwako, kama vile Musa alivyosema hawezi hii safari kama huwezi tembea na yeye. Hata nasi twakuomba Mungu Baba, tunapoanza kipindi hiki Baba, utembee pamoja nasi katika kila hali Jehova, tulitukuze jina lako katika studio LJ. Na mtazamaji yoyote ambaye anatutazama Baba, ukambariki kupitia hii mtandao wa LJ. Atatoka vile alivyotutazama, atatoka na baraka zako katika jina lako safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana, vizuri sana.
Amen.
Labda mtazamaji wetu tu ni mara yako ya kwanza kuingia katika mtandao tu, na umeweza kupatana na sura hizi, umeweza kupatana na watu hawa. Kumbuka huyu ni mwana wa Enoch akiwa naye mchungaji Paul Njoroge Karanja, na ni ndani ya Dr. LJ Media. Huwa tunasema tu ukitaka kutufuatilia katika mtandao tu kupata mambo mengi zaidi ambayo watumishi wa Mungu na watu wanaendelea tu kujitokeza na kutuletea tu, na tunaweza kubarikiwa kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media, na unaandika vile lilivyo tu kwa screen pale, unaona vile limeandikwa Dr.
Media. LJ Media.
LJ Media, na inakuwa ni vizuri, utakuwa unapata tu mengi zaidi. Kumbuka kusubscribe ndipo ukaweza kuona mengi mengi zaidi, na hata wakati unaingia katika mtandao huyu ukaweze kutazama pia zile videos zingine ambazo tumeweza kuzifanya hapo awali, kwa sababu ziko na mafunzo mengi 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 zaidi. Usione tu natazama tu ya kwanza alafu naachia pale, hapana. Utakuwa unabarikiwa kwa sababu kuna mengi ambayo tuliweza kufanya hapo awali na utakuwa unabarikiwa tu. Mchungaji, kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, huwa tunasema ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Najua watu wengine huwa wanafikiria haya mambo tunayofanya ni kawaida.
Sio kawaida. Inatokana tu na kule na rehema za Mungu kutupatia hii kibali. Hata unapoongea na watu ile tu ni neema, hata kama we ni mhubiri, hiyo ni neema ambaye
Si ati ni kwa nguvu na bidii ya mtu.
hakuna mambo ya bidii hapa. Hii ni neema tumepewa tu. Yaani
Ule mwenye anasema ni bidii yangu ndio nimeweza kung'ang'ana ndipo nikasoma nikawa mchungaji, huyo anasema vibaya.
hapo wamesema mbaya sana. Biblia inasemaga wakati Nebukadneza mfalme wa Babiloni alipoinuka, alijenga mnara mkubwa sana, na akaambia watu wainamie ule mnara kwa sababu aliona ni nguvu zake, na akasema sasa nimejenga huu mnara kwa nguvu zangu na uwezo wangu. Na ule mnara uliweza kuabudio, watu wakauinamia.
Aha.
Akasema wakati mtasikia unapigwa mafirimbi, madrums zinapigwa, mnainama. Lakini alipatana na vijana Shadrach, Abednego na Meshach ambaye walikataa kuinamilia hiyo miungu ya Babylon. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hakuna uwezo wa mwanadamu.
Hakuna uwezo wa mwanadamu.
Mungu ndio ubariki tu mtu na vipawa. Kwa hivyo huwezi sema hiki kipawa ni changu, ni neema tu Mungu amekuonea huruma, ni mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Na ndio Mungu anasemaga tuseme kama ni mapenzi ya Mungu tutapatana siku ya kesho, kama ni mapenzi ya Mungu siku ijao tutakuja tena tutaongea mambo kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo mambo ya kujipiga kifua Hayo Mungu anakataa.
Aha. Ni vizuri sana mchungaji, umeweza kusisitiza hivyo, na ndipo huwa napenda kusema kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumeweza kutana tena na mchungaji, wewe mwenyewe kwa kusema jina na kanisa ambalo huwa unahudumia watu wa Mungu, huwa inapendeza tu sana.
Amen. Amen. Basi. Amen. Amen. Kanisa ambayo huwa na hudumu nalo linaitwa Pentecost Holiness Church of Maroon. Inapatikana katika mji wetu Eldoret, katika mtaa wa Huruma. Na kama ni mapenzi ya Mungu ungetaka ututembelee. Kama we labda ni mgeni unachukua gari katika mji wa Eldoret hapa town, hapo Miako, utachukua gari limeandikwa Huruma Pilot. Sababu Huruma sasa imekuwa ni mtaa mkubwa, kuko zingine zinaelekea pande za King'ong'o. Unaangalia gari imeandikwa Huruma Pilot. Na ukishafika Pilot ushukia, ndio stage ya mwisho, unashukia hapo, unaenda na mkono wako wa kulia. Ukishafika tu Pilot, mkono wako wa kulia, utapata barabara ya kwanza imeteremka, achana naye, enda utapata supermarket imejengwa hapo mrefu sana ya ghorofa moja. Teremka na hiyo barabara yenye inateremka chini. Ukishateremka chini utapata kanisa la Full Gospel limejengwa mrefu. Ukiwa tu mita karibu 5, angalia mkono wako sasa wa kulia, utaona kibao kirefu kimeandikwa Pentecost Holiness of Pentecost Church of Maroon. Sukuma ako kamurango, na kuna shule hapo ndani inaitwa Angels. So sukuma tu wako kamurango, ukiingia ndani hapo utapata hapo kanisa la Mungu ambalo huwa tunahubiri neno la Mungu, linakomboa watu wengi sana katika wema wa Mungu.
Vizuri sana.
Amen.
Nambari ya studio tu, kumbuka uko pale, labda huwa tunapenda kusema kama unataka pia kuhubiri, unataka kuimba, unataka kuelimisha watu na kufunza watu jambo lolote tu kutumia mtandao huu, nambari ya simu. Na kumbuka huwa tunasema tu ya kwamba unatuma tu ujumbe, mimi nataka kuimba, nataka kuhubiri, ninataka kusalimia watu. Unajua pia salamu, watu wengine wanapenda tu salamu, kusalimiwa tu.
Salamu zinaruhusiwa. Na ni vizuri sana unapokumbuka watu unawapea salamu.
Watu wanasema bwana, hata siku zingine huwa nakwambia wakati unasalimia hapa, labda huwa unaandika tu list, kwa sababu mtu atakuwa anasema unasalimia watu unaniacha, unaniacha kwani iko namna gani?
Watu ni wengi. Unaniwacha.
Nambari ya studio tu kwa kutuma ujumbe ni 0738281672. Kumbuka unatuma tu ujumbe, unasema unataka kufanya nini, na utakuwa unawasiliana tu na studio.
Amen.
Watakuwa wanakupikia, huwa wanapikia tu mtu moja kwa moja, si ati utatumia pesa zako.
Moja kwa moja.
Wakati producer tu pale atakuwa ametengeneza maneno, nitakuwa naongea nawe tu moja kwa moja kutumia pesa za studio, sio pesa zako, na tuweze kushauriana na kuelimishana, ndipo safari hii tuweze kusonga mbele sisi wote.
Amen.
Mchungaji, tena karibu.
Amen. Amen. Asante sana mtangazaji.
Yes.
Amina.
Kuna hii haya mambo watu ambao wanapitia sana, tunasema safari ya wokovu. Safari ya wokovu, mchungaji, ni safari ambayo si rahisi na ni rahisi.
Safari, nataka kusema hivi, safari ya wokovu sio kitu, sio rahisi, sio rahisi.
Hasa kwa mtu kuokoka, mchungaji, mtu afanye nini mtu kuokoka?
Najua kuokoka inatokana na wewe mwenyewe kulingana na lile neno ambalo utapewa. Katika kitabu cha Mitume, Paulo kuna mahali walienda wakahubiri, na neno la Mungu linasemaga hivi, walipohubiri pale mahali, neno likawa mzito, likachoma watu mioyo yao. Lile neno ambalo linahubiriwa wakalichukua na wakalichukua kwa tuseme, wakalichukua na nguvu sana, wakaliweka katika mioyo yao. Kwa hivyo lile neno likawachoma mioyoni mwao. Wakauliza Petro, tufanye nini? Petro akaambia, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. So nataka kusema hivi, neno linapohubiriwa mahali, kanisa ambayo huo naenda, ama upate mahali watu wanahubiri, lile neno ukilikubali liingie katika moyo wako, huwa linachoma mtu, na likisha kuchoma, hapo ndio unaonaga dhambi zako. Mimi nataka kusema hivi, wakati niliokoka, mimi nilipata mchungaji ambaye aliletwa ni anti yangu, ambaye nilikuwa mgonjwa wakati ule, nilikuwa nimegonjeka, nimefika mahali mwisho. Na huyo mtu ambaye alikuja anaitwa Pastor Kennedy, hata leo huwa namkumbuka. Na alipokuja akanipata nimelazwa kitandani na nina maumivu, Aliniletea neno la Mungu, akanihubiria. Lile neno liliponichoma na nikaona kweli inatakikana sasa nimrudie Mungu, inatakikana sasa nipate wokovu. Nilipoamini lile neno nikaokoka, na nilipookoka nikawa kiumbe kipya. So yale mambo ambayo huwa nahubiriwa yape nafasi katika moyo wako. Ukisha yape nafasi katika moyo wako, jipime kama kioo, yaangalie kama kioo vile unavyojiangalia kwa kioo. Unapoona dhambi zako mahali ziko, unatubu na yeye Yesu anakusamehea.
Mchungaji, kitoko tu.
Amen.
Kitoko tu.
Amen.
Labda mtazamaji ako pale anasema watu wengi wanapenda kusema nilipookoka, nilipookoka. Mwingine atasema mchambo kanisa, asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha wangu.
Amen.
Na wewe unasema ya kwamba uliweza kuhubiriwa ukaokoka ukiwa mgonjwa kwa hospitali.
Si hospitali kwangu, kwa boma tu.
Kwako kwa boma.
Yes.
Labda mchungaji, mambo yapi ambayo ulikuwa unafanya ndipo labda ninasema nimeokoka na pengine kuna mambo ambayo pato ninafanya inaonyeshana ya kwamba mimi sijaokoka? Ni mambo gani hasa kwako wewe mwenyewe ukituelezea kama ulikuwa unafanya ndipo ukasema ya kwamba kwa kuacha jambo hili nimeokoka?
Kwangu mimi kwanza niseme mimi nilikuwa msharati sana. Kwa sababu nilikuwa naenda nje ya ndoa. Nilikuwa nakunywa pombe kama sijaokoka. Yale ni mambo ambayo nilifanya kabla sijaokoka. Nilikuwa na mtu mgomvi, natukana watu. Yale mambo nilipohubiriwa na nikaona yale mambo nilikuwa nafanya ni mabaya, nilipookoka niliwachana naye. Kwa hivyo Mungu anatuambia hivi, hakuna jambo lolote ambalo hawezi, ati tutasema hili hawezi. Kama Yesu mwenyewe alitembea juu ya maji, ni nini wewe unasema hawezi?
Hatua gani ambayo mtu inafaa achukue kwa kwanza ndipo we ndio huyo hapo, we ni mgonjwa, umehubiriwa. Sasa mchungaji amekuja anasema utubu dhambi zako, uachane na mambo. We unakonjeka, mchungaji naye anakuja na maneno yake. Unachukulia aje haya mambo sasa?
Yale mambo, wacha nikwambie we mtazamaji, kuna wakati mtu anafikaga mahali unafika mwisho. Na
Yani ilikuwa ni kama option ama nini?
ni kama mimi nilikuwa nimefika mwisho.
Sasa uliona hiyo ni option.
Sasa nikafika nikaona sasa option imekuja hapa, hakuna mtu ambaye ameshawahi kuja na akaniambia mambo ya Mungu. So wakati huyo ndugu Kennedy alipokuja na akanihubiria yale mambo, niliona heri sasa nirudi nione kwa Yesu sasa ndio kimbilio.
Ufe ukiwa ndani ya Yesu ama ulionaje?
Nife, Mimi nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa naona sasa naenda kukufa. Kwa sababu nilikuwa na kinonda ambacho kilikuwa kimetoka katika mwili wangu. Na kilikuwa kinatoka maji na kinaenea kwa mwili kwa haraka sana. So nilienda hospitali na wakanipatia dawa. So nilikaa nyumbani karibu miezi 3 hivi, ama karibu miezi 3 nyumbani. Na usisahau kwanza nilikuwa nimeajiriwa kazi na kampuni moja hapa mjini Eldoret. So hizo masiku zote nilipotesha nyumbani, na kwa neema ya Mungu, Mungu akaniponya. So nataka kusema hivi, kuna mambo ambayo tunapitia na changamoto ambazo Mungu anaweza kupatia wewe mwenyewe ili umrudie. Kuna wakati Petro walipomuona mtu kipofu na wakamuuliza Yesu, mbona huyu alizaliwa akiwa kipofu? Yesu akawaambia, huyu alizaliwa akiwa kipofu ili neno la Mungu litukuzwe ndani yake. So nataka kusema hivi, kuna magonjwa ambayo hata Mungu anaweza wachilia katika maisha yako ya kusukume paka ujue kuna Mungu. So fedha zako na mambo makuu, mambo watu wenyu hata wakiwa watajiri hawezi kuponya. Hata daktari ukienda kwake hawezi kukuponya, anakuambiaga hapo pengine Mungu akusaidie.
Akusaidie.
Akusaidie. So kuna magonjwa Mungu huletea watu ili yakusukume ukubali kuokoka.
Eh?
Ili ukubali kuokoka. Kwa sababu ule kipofu alizaliwa akiwa kipofu ili Mungu atukuzwe ndani yake, ili siku moja Yesu amuponye, yale macho yafunguke, watu waone kuna Mungu ambaye anaponya. So wewe ambaye umekaa katika hali ya usharati, katika hali ya kuona wewe ni mlevi sana, kubali Yesu aingie katika moyo wako, Hata wewe kama ni msharati, Yesu asemi washarati ati hawapendi, anawapenda kwa sababu alitufia sisi wote. Hata kama unakunywaga pombe unaoga naye, Yesu anasema njoo, njoo tusemezane, kujeni tuongee, tukae chini tuongee na nyinyi, muone ambaye mmenitendea, mniwasamehe.
Mchungaji, umeangazia tu kidogo ukisema ya kwamba we pia ulitumia pombe.
Yes.
Mbinu ipi ulitumia kabisa baada ya mchungaji kuhubiria ukaamua kuachana na pombe? Kwa sababu pombe, ama wewe huku umekunywa pombe vizuri?
Hey, mpendwa mtazamaji, mimi nilikunywa pombe. Na wacha nikuambie, sisi wakati wetu, wakati tulikuwa tunakunywa pombe, pombe haikukuwa na pesa mingi. Mimi nikianza kukunywa pombe tulikuwa tunainunua shilingi 16, 17. So miaka hiyo ya 80s huko 90s ungekuwa na 200. We ni mtu, we unaona we unajipiga kifua sana.
Unakunywa.
Unakunywa paka unaoga naye. Lakini haikunisaidia. Ni kitu kimoja ni hiki.
Kwa hivyo ulikuwa umekunywa pombe, si ati ni kuwasa tu ati.
Pombe tulikunywa. Mimi nakwambiaga mimi nilikuwa DJ. Na kazi ya DJ hakuna DJ. Wa DJ mostly wengi walikuwa nakunywa pombe. So mimi ile kitu iliniokoa, hata nasemaga ni huo ugonjwa ulinisukuma nikapata wokovu.
Ugonjwa.
Nikapata wokovu.
Kama si ugonjwa wewe hata ungekuwa.
Kama si ugonjwa, labda hata singeokoka.
Hata ungekuwa.
Na hata singekuwa leo, kwa sababu wengi ambaye tulikuwa nao hiyo miaka ya 80s na 7, tuseme 80s, 90s ambaye tulikuwa ma DJ nao, wengi wameondoka hii dunia. Huwa na hesabu naona labda tumebakia kama watu wawili ama watatu. Mmoja sijuagi ama ako, lakini mwenye najua mmoja ako. Wengine wote nakaaga nasikia fulani alikufa, fulani alikufa, fulani alikufa. Na wengi wamekufa bila kumjua Mungu. We ambaye umepatiwa hii nafasi ya kutazama na kutuangalia na kututazama, chukua hii nafasi, okoka, ili utakapotoka hii dunia upatane na Yesu, upatane na Mungu.
Kwa kuchukua hatua ya kuokoka.
Chukua hatua, okoka. Kwa sababu wacha niwaambie wapendwa, kama mimi sio kuokoka, mimi singekuwa siku ya leo. Nasema hivi, kuna mambo Mungu huletea watu ili waokoke. Watu wengi ambayo huwa wanaokoka, hata wengine wanaokokea hospitali kwa kitanda. Ni vile ugonjwa umemsukuma. Na huyo mtu si ati hakumjua Mungu, alimjua Mungu na alisikia kukihubiriwa. Na kwa sababu wewe ni kiumbe teue, Yesu anasema mimi ndio niliwachagua. Na kama wewe Mungu alikuchagua, Yesu alikuchagua uwe mfuasi wake, hata ufanye nini utakuwa mfuasi wa Yesu. Utasukumwa ni mambo mpaka ufike mwisho uone heri nikimbie kwa huyu Yesu ambaye nasikiaga. Amen.
Mchungaji, kuna hili tatizo ambalo mtu ambaye ameokoka na mwenye hajaokoka huwa wanapatana nalo sana. Kwa kusema ya kwamba wakati unaokoka labda ukaachana na pombe, kuna vitu unapoteza. Labda mtu anaweza fanya nini? Kama wewe ni labda ni nini uliweza kupoteza? Tukianza tu ni nini wakati uliokoka, ni kwa upande wa pombe ama upande gani ulipoteza nini?
Asante sana mtangazaji. Mimi kwanza kitu ya mbele ambazo nilipoteza ni marafiki. Kwa sababu wakati tulikuwa tunakunywa pombe katika mtaa wa Kidiwa, hapa town, hata Langas na mitaa mingine. Wakati huo nilikuwa na marafiki wengi sana.
Nilikuwa na marafiki wengi.
Nilikuwa na marafiki wengi sana. Mimi ilikuwa inafika siku ya Jumapili, kama ni siku ya Friday tumeambiana mahali tutapatana, kama ni bar fulani town, kama ni bar fulani Langas, hata kama ni bar fulani Huruma, tunaenda tunapatana huko, tunakunywa pombe paka. Wakati unapokuwa wewe ni mlevi, unakuwa na marafiki wengi sana. Lakini wakati utakapompokea Yesu, wale marafiki hautawaona, kwa sababu kuna ufalme mbili katika hii dunia. Kuna ufalme wa hii dunia na kuna ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nuru na giza hakuna siku zitapelekana.
Kwa hivyo ule ambaye anataka kumrudia Yesu awe tayari.
Uwe tayari kuona mambo yakibadilika katika maisha yako. Kitu ya pili, kama ni wanawake ulikuwa nao wengi, jua wale wanawake utakubali uachane nao. Mipango yote ya kando uachane nao, ili uweze Mungu aweze kukutumikia. Amen.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu mpenzi mtazamaji, labda wanasema labda ni mara yako tu ya kwanza kwa sababu umekuwa tu kwa mtandao na ukapatana na sura hizi, unajiuliza hawa ni nani ndani ya studio, na umefika tu ndani ya Dr. LJ Media na ninaye mchungaji Paul Njoroge Karanja. Kwa kutufuatilia tu, kumbuka kusubscribe katika channel hii tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi, kwa mafunzo, kwa vipawa ambavyo tunaona tu watu wakiendelea kujitokeza na tunaona vinafurahisha, na tunashukuru Mungu kwa uwezo na kwa roho ambayo unafanya tu, kwa hatua ambayo unachukua tu kwa kutufuatilia na kusikia ushauri huu na kuandika maoni yako, kwa kuuliza maswali. Kama uko na swali pia ni vizuri kuuliza swali hata kama ni mara ngapi, na watumishi wa Mungu vile watakuwa wanafika tu katika studio watakuwa wanajibu na inakuwa ni vizuri sana.
Amen, amen.
Labda unauliza inakuwa namna gani, hivyo itakuwa ni vizuri sana.
Amen. Amen.
Mchungaji, kuna uoka fulani ambao watu wako nao sana. Watu hasa wakati tunasikia kama we unatoa hadithi kama ambayo imeweza kutusimulia tu ya kwamba wakati uliokoka ulipoteza marafiki.
Amen.
Huo ni uoka. Pia kuna vile vitu ambavyo mtu alipata kama hajaokoka. Na watu wengi wanahofia sana kuokoka kwa sababu watapoteza vitu ambavyo walipata kwa njia ambayo si nzuri. Na utakuta kwamba mtu ako na utajiri fulani na anapookoka inafaa huu utajiri upotee. Mtu kama huyu anaweza fanya nini?
Amen. Nataka kusema hivi, kuna kijana mmoja alimwendea Yesu. Na Biblia inasemaga huyo kijana alikuwa kijana tajiri. Na alipomwendea Yesu alitaka kuokoka.
Alitaka kuokoka, yeah.
Alitaka kuokoka. Na kwa sababu alikuwa na mali, huyo kijana alikuwa amebarikiwa na mali, na alimwendea Yesu kwa sababu alikuwa anataka aokoke. Na tutaona yale maandiko katika kitabu cha Marko
Marko
10 mstari wa 17 ambaye unasema hivi: hata alipokuwa akitoka kuenda njiani, mtu mmoja kijana akaja mbio, akapiga magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? 18 inasema, Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. 20 akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. 21 Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. 22 Lakini yeye akakunjana uso kwa neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana tunamuona ni kijana kama vijana ambaye tuko nao saa hizi, na alikuwa na mali, alikuwa amebarikiwa.
Na alikuwa na mali.
Kwa sababu Mungu wetu haijalishi akisema atakubariki, anabariki hata watu ambaye wajasoma, ambaye wamesoma. Na kwa sababu kijana alikuwa na mali mingi, alitamani kuokoka. Lakini kwa sababu mali yake alikuwa anaiabudu kama Mungu. Kwa hivyo hata sasa kuna watu wanapenda mali zao sana.
Sana sana.
Najua sasa mimi nikiokoka, especially nataka kusema hivi, kama unajua ile mali uliko naye haukupata kwa njia ambaye inafaa. Nataka kutoa mfano mzuri huu. Labda ile ploti umenunua na umejenga, zile pesa ni mtu ulienda ukaua, ama mlinyang'anya mtu mali mkamuua, hata kama si kumuua, mlidanganya mtu kwa njia yoyote mkapata zile fedha, na labda ukapata elfu zako ama milioni zako 2, milioni 3, na hizo pesa ukaenda ukanunua mahali, ukajenga maflats, ukajenga manyumba mazuri, uko na duka kubwa, na unajua kabisa hizi pesa sikupata na njia halali. Kitu ya kwanza ukiokoka, zile vitu zitaisha.
Yeah?
Lazima zitaisha kwa sababu hukupata na njia mzuri. Na ndipo unapata watu wengine wakiokoka, mali ambazo walikuwa nazo zinaanza kuisha. Labda alikuwa tajiri, ako na magari, ako na marori, ako na mabiashara kubwa kubwa, zote zinaenda zikifilisika kwa sababu ile njia alitumia haikuwa njia ambaye Mungu alikuwa anataka. Kuna tajiri, Biblia inasema sana, Ayubu. Ayubu alikuwa tajiri na Ayubu alipata njia mali yake kwa njia ya haki, isipokuwa Mungu naye aliziwachilia shetani aziharibu. Lakini Biblia huwa inamalizia alirudishia zile mali double kwa double. Nataka kusema hivi, wewe kama unajua ulipata mali yako kwa njia ambaye sio ya haki. Tajiri mmoja ambaye alipata tena njia ya haki vitu zake anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alibarikiwa kwa kondoo, mbuzi, ngamia na mali zote, na alizipata kwa njia ya haki. Mtu ambaye anaitwa Yakobo, wakati alikimbilia katika nchi ya mbali akaenda kukaa kwa mjomba yake Ruben. Yakobo alifanya kazi miaka 7, akadanganywa tena ingine 7 akafanya, na alitoka huko na mali, na alitolea jasho ile mali kwa sababu alikuwa anaenda kulisha. Na ndipo alikuwa anaambiwa zikizana za madoadoa marakaraka hizo ni zako. Tena anapendulio serikali sasa, zikizana za rangi moja ni zako. So ile mali Yakobo alipata ilikuwa ni kazi aliifanyia. So nataka kusema hivi, kama wewe mali ambaye labda uko naye inafuanana ya huu kijana. Huu kijana aliweka msingi wake ama moyo wake katika vitu zake. Na wakati alisikia aende auze vitu zake, mtu ambaye ako na nyumba sahi mafrax, ako na shamba yake eka karibu 100 na kitu, uambie huyu mtu siku ya leo hizo shamba, kwa sababu naona ulikuzipata kwa njia halali, enda uza, enda chukua hiyo pesa pelekea maskini. Hakuna mtu anaweza kubali. Na ndiposa Yesu akasema duniani mna dhiki. So ili vitu ambayo unajua labda ulipata kwa halali, ni vizuri kama umeokoka, ambia mchungaji, mimi vile unaniona nikiwa na hizi mali sikupata kwa njia mzuri, niliua mtu ndio nikapata hii mali. Atakuonyesha jinsi ya kufanya zile vitu ili Mungu akubali. Lakini ukinyamaza katika moyo wako, utaona ni kama ulienda kwa Mungu ndio ufilisike. Si kufilisika, ni kwa sababu Mungu anataka akunyoroshe, akuweke kwa laini yake. Na ndipo unapata watu wengi ambaye labda alikuwa tajiri, zile vitu ambazo alipata kwa njia halali, akija kwa Mungu lazima Mungu ataondoa hiyo vitu, kwa sababu hakuna siku nuru na giza zitaenda pamoja. Mimi nataka kusema hivi, ukitaka wokovu lazima ujue hii mali ambazo nilipata, kama huu kijana ambaye tumesoma, zilikuwa za ukweli. Nilitoa jasho yangu nikamwaga ili nipate hiyo senti ninunue, kwa sababu sasa dunia tumekaa ni ya wajanja. Wajanja wamekuwa wengi. Utapata mtu ni tajiri, lakini ukifuatilia mambo yake utapata zile vitu ambazo wako nazo hajapata kwa njia halali.
Bila alipata.
Tena nataka kusema hivi, kama ni ploti umejenga na ile pesa ulipata ni mtu muliua ama mulidanganya mtu, hata hiyo ploti, hiyo pesa utapata itakusaidia. Kwa sababu Mungu hata ruhusu watu hata ambayo wamekomboa hiyo ploti yako watakuwa na kukusumbua tu kwa rent. Hakuna mtu atakubali kulipa rent yako yote. Utakaaga unasikia mtu amekaa miezi 2 amehama, mtu amekaa miezi 1 amehama, ametoroka na pesa yako, kwa sababu hiyo pesa ambayo ulijenga hiyo nyumba hiyo, hata kama ni shamba ambalo labda ulinunua na njia ambayo sio ya haki, hakuna siku utavuna mavuno mazuri. Mungu hawezi kubali, kwa sababu ulitumia njia ambayo haifai. Kwa hivyo unapokuja kwa Yesu, kama wewe unajua zile vitu uko nazo ulipata kwa njia ya ambaye sio halali, tubu, enda uambie pasa wako hizi vitu unanionaga nazo. Hata kama ni mke wako ambaye labda umemuoa na ulinyang'anya mtu ukamtoa kwa ndoa yake, enda ambia pasta, huyu mke ambaye umeniona na yeye nilienda nikamnyang'anya kijana ambaye labda tulikuwa rafiki na yeye nikamnyang'anya. So ndio uombewe ama uonyeshwe jinsi ya kufanya ili uweze kufaulu maisha.
Unajua mchungaji, hapo hofu ndipo na kuuliza, hofu linatokea sana.
Amen.
Wakati unaelezea mchungaji, mke ambaye niko naye nilinyang'anya kijana fulani, alafu mchungaji akwambie itabidi uende uombe huyu kijana msamaha, huyu kijana umrudishie mke wake. Unaona sasa hiyo utakuwa unapoteza.
Hiyo ndio hofu ambayo watu ambao wametenda dhambi, watu ambao wako ndani ya dhambi wanatamani, lakini wakiona madhara ambayo itatokea kwa kuweza kufanya huo uamuzi itakuwa mbaya zaidi.
Acha nikuambie, itakuwa mbaya zaidi.
Labda ulifanya tu kwa siri, ikuja sasa wazi ya kwamba ninasema ati hii mali niliyo nayo mnaniona na hii shamba niliipa.
Wacha ni Amen.
Unaona itakuwa namna gani mchungaji?
Wacha nikuambie, Yesu alisema hivi, ukipewa ulimwengu huu wote na vitu vyote vilivyomo ambazo ziko ndani ya hii dunia na upoteshe ufalme wa Mungu, itakufaidi na nini?
Unaona kama
Itakufaidi na nini? Hili nipoteshe mali ya hii dunia na uzuri wa hii dunia, lakini niingie juu ufalme wa Mungu, kwa sababu huko ndipo tunaweka hazina zetu na mambo yetu.
O Mungu.
Kwa hivyo mali ya hii dunia inasemekanaga siku moja itaisha. Na hata mtu akitoka hii dunia, hata kama ulikuwa tajiri, hata kama uko na mabilioni ya pesa, hakuna siku utazikwa na zile pesa. Zinabakiaga hapa duniani, zinakuliwa ni watu wengine. Hata kama ulikuwa na manyumba na magorofa, hizo manyumba zitapewa watu wengine na zitakodeshwa ni watu wengine ambayo hujui.
Kwa hivyo unasema hata usiposema saa hii hiyo mali itakuja potea tu.
Hiyo mali itakuja potea. Hiyo ni vitu mimi nimeona na nimeshuhudia. Mimi ni mchungaji, nimepitia mambo mengi na huwa naona na watu wanakuja kwangu tunaomba.
Kwa hivyo ule ambaye ako na hofu ya kwamba nikiokoka nitapoteza hiki, nitapoteza hiki, ni heri apoteze akiwa hai, anaona Mungu atambariki na vingine.
Heri upoteze. Hata Ayubu alipotesha mali yake yote, na Ayubu alikuwa amepata ile mali kwa haki. Ayubu hakuwa amepitia njia ya mkato, alipata na haki na ni Mungu alikuwa amembariki. Kwa hivyo Ayubu huwa anatupatia nguvu hivi. Wakati una mali, jua hizo mali zinaweza isha dakika yoyote. Hiyo mali uko nayo, wacha kuweka moyo wako. Huyu kijana alikuwa na mali na aliweka hazina, na alisema nimejua sheria. Kama vile watu wanasema mimi najua neno la Mungu sana, mimi najua mambo ya Mungu sana.
Yeah.
Lakini hiyo mtu anakuambia si hata Yesu aligeuza divai.
Yeah.
Aligeuza maji ikawa divai, watu kwa harusi wakakunywa. Tujiambie tukunywe hiyo, tukunywe pombe. Haleluya.
Kwa hivyo wakati
Watu tunajifanyaga, unajua sasa hii kizazi kia saa hii, watu wengi wanajifanyaga wanajua mambo ya Mungu sana. Lakini ukiingia kwa undani utapata ni zero.
Labda mchungaji, kama mnafanya tu crusade, mnatembea, unaambia mtu okoka, na labda wewe ni maskini, unaambia mtu ambaye ni tajiri okoka, anakuangalia anashindwa, wewe unaniambia nini?
Huyu kijana okoka. Unaniambia nini sasa? Unajua, wacha nikuambie.
Unaona
Na ndio Yesu alisema tajiri ni ana shida, heri maskini aingie kwenye tundu la sindano.
sasa mtu atakuuliza, unataka niokoke nipoteze mali yangu nirudi kuwa maskini?
Wacha nikuambie, hii mali tunayo saa hii.
Hiyo ndio huyo kijana alikasikia Mungu Yesu akimwambia
Hii ndio alikunja uso wake. Huyo kijana alikunjia Yesu uso. Kwa sababu aliambia Yesu, mimi najua sheria zote. Sheria yote 10 nafanya. Hata fungu mimi natoaga.
natoa.
Mimi nafanyaga. Na sasa hiyo ndio jambo iko katika makanisa mengi. Mtu atasema mimi natoaga fungu la 10, mimi natoaga sadaka mzuri.
Mimi nasaidia wenye wako na shida, mimi nafanya hili mchango ikiwa mimi natoa.
Lakini kuna jambo mimi ndio nimejenga.
Mtu akiwa na shida mimi ni wa kwanza.
Mimi ndio wa kwanza. Yale mambo ni mazuri, lakini kuna jambo moja. Je, umemkubali Yesu aingie katika moyo wako?
Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako.
Ndani ya moyo wako. Kwa sababu wacha nikuambie, hii dunia tunaishi dunia ya wajanja. Kuna mtu anaweza kuwa mzuri sana katika nyumba ya Mungu. Anajitolea, anajenga makanisa, analeta sadaka mzuri. Lakini mambo ambayo anatenda huko nje utashangaa. Lakini huyo mtu Jumapili ameokoka sana, amebeba Bible, hata kama ni ushuhuda atatoa masaa mawili.
Ameokoka. Yeah?
Lakini matendo ya mtu yanatangaza wewe ni nani. Kuwa mtendaji, sio msikizaji wa neno. Kuwa mtendaji wa mambo ambayo umesikia. Nataka kusema ukija kwa Yesu, kama zile vitu ulikuwa nazo ulipata kwa njia ambaye haikuwa njia ya ukweli, lazima Mungu atakumalizia zile vitu. Na kama ukitaka zisimalizwe, enda ambia mchungaji wako mambo yote.
Atamaliza.
Kama vile unaendaka kwa daktari unamwambia, mimi daktari, vile unaniona hapa, nimekuja kwa sababu nasikia kifua inaniuma na hapa na hapa. Enda kwa mchungaji muelezee yale mambo.
Usifiche.
Usifiche, kwa sababu eleza mchungaji yote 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 ili ajue.
Kama uliipa, eleza mchungaji yote. Kwa mwingine anataka anaficha, anaona kama mchungaji tu hatajua. Unajua wakati unaficha mchungaji ni wewe mwenyewe ndio.
We ndio unaumia, we ndio utaumia, kwa sababu unapoenda kwa daktari kama we ni mgonjwa, nasemaga hivi, mgonjwa ndio huenda kwa daktari. Hakuna siku utaona madaktari wakizunguka estate wakiuliza nani mgonjwa.
Yeah.
Mgonjwa ndio tu, na sisi ni wagonjwa. Hata mimi ni mgonjwa, ndio naendaga kila Jumapili kanisani niambie Mungu, hapa nataka unifanyie hivi. Mungu, hapa nimekukosea, nisamehe. So wewe ambaye umepata hiyo vitu kwa njia halali, ambia mchungaji wako, hii vitu ambayo unaniona mnazo pastor, hii maroli unanionaga naye, mimi niliua mtu na bunduki, mimi nilifanya fulani na fulani hivi, tukaiba pesa kwake, ndio naonaga nikafanikiwa hadi na hii vitu. So tutafanyaje mchungaji?
Yeah.
Mchungaji mzuri atakuonyesha vile mtafanya na vile mtaongozwa ni Roho wa Mungu ili uweze kuzidi kufanikiwa.
Kwa hivyo watu wasihofie kueleza mchungaji na kusema ya kwamba nahofia sana wakati nasikia ushuhuda ya kwamba nilipookoka nilikuwa na mali, nilipookoka yani labda kama kuokoka nikaacha duka langu. Utasikia mwingine anasema kwa kuokoka kwangu ilibidi niwache kazi. Yani kuokoka ile ambayo unasikia kuokoka haijakuwa ni inatakana ikuwe ya uchungu.
Wacha nikuambie, inatakikana upitie uchungu. Na iko kuokoka ingine ya ujinga ambayo watu wanafanyaga, ati kwa sababu labda ulikuwa umeandikwa mahali kazi, ati sasa juu umeokoka utakuwa unaenda kazi Jumapili na ulikuwa umeajiriwa uende kazi ya Jumapili. Wache ujinga kama uende kazi Jumapili hiyo, omba Mungu. Unajua kuna watu wanajiwekeleaga vitu zingine. Mungu amekupatia kazi, kuna mtu anatafuta kazi. Kuna mtu anatafuta kazi hata kama hiyo ni Jumapili, lakini wewe umeajiriwa, lakini unataka ati sasa juu umeokoka utaenda enda kazi, fanya kazi. Fanya kazi.
Mchungaji,
Yesu alisema hata kama ni siku ya Jumapili, ukipata ng'ombe imeanguka kwenye mto ama kwenye shimo, itabidi uifanye nini? Uitoe.
mchungaji, kwani ng'ombe itangaa kila Jumapili?
Ndio nasema mfano mzuri. Nimetoa mfano mzuri. Yesu alisema hata ng'ombe kama ni siku ya Jumapili imeanguka mahali. Unajua Mafarisayo walikuwa wanasema siku ya Jumapili hakuna kufanya kazi. Ni siku ya kukaa na kuabudu. So huwezi pata ng'ombe ya mtu ikiwa ndani ya shimo imeanguka mahali useme leo ni Jumapili na juu nimeoga niko na suti siwezi gusana na ipo na hii ng'ombe isinipake mauchafu. Enda utoe hiyo ng'ombe hapo. In the name of Jesus. Wacha kusema ati sasa nimeandikwa kazi, ati sitakuwa naenda kazi sasa, nimeandikwa naenda paka Jumapili sasa sitakuwa naenda.
Mchungaji.
Fanya kazi ndugu. Kuna mwenye anatamani hiyo kazi. Enda na Mungu hajasema ati lazima muende mumuombe Jumamosi ama Jumapili. Hizi siku mimi nilifanya kazi kwa kampuni fulani hapa na nilikuwa naenda paka Jumapili na nilienda karibu miaka 4. Ile kitu ilikuwa inanisaidia kwa sababu nilimjua Mungu. Ushirika sikukuwa nakosa kwa sababu ulikuwa katikati ya wiki. So kila Thursday kukiwa na ushirika, mahali ushirika iko kwa mtu wa kanisa, nilikuwa naenda. Sadaka zangu ikifika ni Jumapili napatia pa mchungaji. Ama natumana nasema hii ni fungu yangu ya 10 nipelekewe kanisani. Si lazima ati lazima uende kanisa Jumapili. Siku zingine unaweza jitolea hata useme siku fulani ndio nitakuwa naenda kanisani naomba. Fanya kazi ndugu. Hapana danganywa ati wacha kazi kama umeandikwa Jumapili usiende Jumapili, ama kwa sababu wewe ni wa Seventh Day siku ya Jumamosi kama umeandikwa kazi ni Jumamosi. Wacha huyo mtu amekupotesha. Bwana tusaidie sana. Amen.
Hapo siwezi ongezea kwa sababu
Fanya kazi. Fanya kazi.
ya wakati mchungaji anaongea mtu kama mimi kumpendwa.
Amen. Amen. Imekuwa ni shida.
Ndipo huwa tunapeana tu nambari ya simu 072 0738281672.
Oh Jesus.
Unaweza toa maoni tu kama unakubaliana na mchungaji ama mimi nachina.
Amen. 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 Kazi tumepewa tufanye. Hapana sema ati sasa vile niliajiriwa na nimeambiwa niende Jumapili sitaenda, uvutwe kazi.
Mchungaji, hapo utapatana na vita mingi sana.
Enda. Hakuna vita. Ukijiwekelea ujinga huko naye wewe wacha kazi. Utafuta utaikosa.
Kwa hivyo unaambia watu wasikuwa na hofu ya kwamba nikiokoka nitapoteza.
Hiyo ni hofu, lazima ukuwe na hofu kama unajua hiyo vitu yako ulipata kwa njia ambaye ni isiyo halali.
Oh,
Hiyo kubaliana na mimi, utapoteza.
Utapoteza. Hiyo unahakikishia mtu atapoteza.
Hiyo utapoteza, kwa sababu nasema hivi, hakuna nuru na giza zitapelekana. Na ninasema hivi ni kuokoe wewe ambaye labda uko vile, wewe ambaye uko na mali ulipata kwa njia ambaye haistahili.
Yeah.
Enda kwa mchungaji wako mahali unaenda. Enda ona huyo daktari, mwambie mimi daktari nina kinonda hapa nyuma ya matako yangu. Na hii kinonda nilidungwa wakati nilikuwa naiba. Akuonyeshe vile mtafanya.
Hiyo ni siri, mchungaji umetoa siri. Umetoa siri. Unajua hilo jambo at least liko na uzuri.
Amen.
Umesema uzuri kwa kusema ya kwamba kwa yule mtu alikuwa anahofia anasema, kama ni hivyo kurudia Yesu nipoteze, wachika.
Amen. Wacha ikae.
Na si vizuri mtu akuwe na utajiri wa ulimwengu na mbinguni aumie milele.
Na mbinguni
Ikuwa kama kuna tajiri mwingine alikuwa na sijui ilikuwa story ya Lazaro ama nani, akawa anakula.
wacha sasa yuko tena tajiri. Yesu alitoa mzuri sana mfano. Akasema kulikuwa na tajiri mmoja na akawa amevuna sana mavuno. Mungu akambariki na mavuno, tuseme ni ngano na mahindi, akajenga magara makubwa sana. Na akasema sasa vile Mungu amenibariki sasa nitakaa na nistarehe, sitafanyaga kazi sasa. Mungu akamjia akamwambia, mjinga wewe tajiri, roho yako ninaitaka hivi leo.
Haya.
Kwa hivyo yale mali ambaye alikuwa ametegemea na anaona ndio anamsaidia, hayakuwa na faida kwake tena. Mungu alimwambia nataka roho yako. Kwa nini usipeane hiyo roho kwa Mungu? Umwambie Mungu, kwa sababu umenisaidia, nimefanikiwa, shamba langu limekuwa na mazao makubwa. Hii shamba nusu yake nitatoa mazao yangu nipee maskini. Nitafanya hivi nipee maskini, ama ninatoa hili nipeleke fungu la 10 katika nyumba yako ili uweze kufanikiwa. Huyu kijana alikuwa na mali, na wakati tu aliambiwa nenda uuze mali zako upee maskini, hapo wakakosana na Yesu.
Wakakosana na Yesu. Wakakosana na Yesu.
Matajiri wangapi sahii wakiwaambia zile vitu wako nazo labda wakupata na njia mzuri, wapeleke wauze hizo vitu wapee maskini hiyo mali yao, hawezi kubali. Ati watapoteza. Yesu alisema ukipewa wote ulimwengu wote huu ambaye tunaishi, upewe magari yote na kila kitu, masimu, kila kitu, Na upoteze uzima wako wa milele kwenda juu mbinguni, utafaidika na nini? Ili nipoteze ya hii dunia, lakini nipate ufalme wa Yesu. Nipoteze mali ya hii dunia na mambo ya hii dunia, lakini nione ufalme wa Yesu ambaye anatuambia ameenda mahali juu mbinguni kutuandalia makao, na ikisha kuisha atatuita. So kubaliana na mambo, kukubali mambo ya hii dunia. Na dunia nasemaga hivi, dunia ina watu inasikia sana, na dunia inasikia watu ambayo hawajaokoka. Kwa sababu mtu mwenye hajaokoka hakuna kitu hawezi fanya. Na ndio nasema juu yao, mtu ambaye hajaokoka hata kama ni kuua mtu, akisikia saa hii LJ Media huko na milioni 3 kwa nyumba, hata kukuua ni rahisi sana, hata kuua na achukue hiyo pesa ili atajirike.
Yeah? Yani
Lakini kama umeokoka utajua hata hiyo pesa nikichukua haitanifaidi, haitanisaidia, kwa sababu ile pesa iko na laana.
haitanisaidia, haitanisaidia.
Na watu wengi wameingia kwa laana kwa sababu ya hii mambo. Hiyo vitu uko nazo, labda hata hiyo gari unakuwaga naye ni ya wizi, ulienda mkakoni mtu pesa. Hiyo ukapata hiyo pesa ukakimbilia ukanunua hiyo gari, itakuua. Hiyo gari itakuua. Kula jasho yako, kula jasho, wacha mambo ya ukora yako. Mambo ya Mungu yanakuwaga ni ya ukweli na ni haki. Na naambiaga hivi watu, mambo ya Mungu ni kuwaga ni kama mambo ya stima. Stima kuna negative na positive na neutral, si ndio? Kuna waya tatu na zingine zinakuwaga nne. So kama ni negative inaenda kwa negative, kama ni positive inaenda kwa ni negative inaenda kwa negative, neutral inaenda kwa neutral. So ukijaribu hizo waya ukosanishe moja, lazima stima itakushoka ama itafanya kuungue. So naye mambo ya Mungu ni direct namna hiyo. Ikisema ni negative ni negative, kenya mtu positive ni positive. So mambo ya Mungu sio ya kuchezewa. Ndio naambiaga ukiamini kuacha mambo ya dunia, wachana naye kabisa.
Uachane nayo.
Wachana naye kwa sababu unaposema sasa ati mimi nimeokoka, lakini unapatikana jioni unakunywa pombe mahali. My friend, hakuna mahali unaenda. Na roho wa Mungu adanganyagwi.
Safira waliambia mumewe, tumeuza shamba tutapeleka hii sehemu ya 10 katika ya Mungu.
Anania na Safira.
Anania na Safira. Ni nini ilitokea? Ikafika mahali wakakuwa kigeugeu kwa sababu waliona labda Mungu tukimpelekea hii pesa atatajiri. Mungu hakuna siku atatajirishwa ni pesa yako.
Yaani mtu anaona uchungu, hata kufanya kile ambacho tu alisema hiki ni cha Mungu.
Anaona uchungu.
Na unajua kuna watu wengi wamekuwa wakikeuka sana wakati mtu labda ametoa kitu kwa kanisa amesema hiki ni cha Mungu.
Basi.
Mtu anakaa kaa kama tuseme for example, kwa mfano kama ni shamba, upeane shamba kwa kanisa, ikaakae usikie sasa value ya hiyo shamba imeenda juu.
Imeenda juu.
Sasa mtu anaanza kupiga hesabu, nikiuza hili shamba nipee kanisa shilingi 50,000, nipaki na 50 ingine, nitakuwa nimepata faida.
Basi nitakuwa mbele sana.
Mtu kama huyo namwambia afanye aje?
Ai, okoka.
Eh?
Okoka. Okoka.
Anacheza na kifo.
Wewe unacheza na kifo. Kama umejitolea, nasemaga tena, iko kitu huwa naambia watu. Wakati umeweka nadhiri na Mungu, timiza hiyo nadhiri. Wacha kufanya mchezo na nadhiri. Nadhiri ilifanya Anania na mkewe wakufe.
Unajua saa ingine watu wanasema Mungu anaelewa. Mungu anaelewa.
Sasa wanaelewa. Na wewe ukiweka hiyo nadhiri, si ulielewa hiyo kitu utatimiza.
Si Mungu ataelewa, niliahidi 50,000 lakini nimeuza hili gari imeleta 100,000.
Acha nikuambie, huu mdomo wetu, mdomo ni kiungo kidogo.
Hiyo ndio ilifanyikia Anania na Safira.
Hiyo ndio iliwafanyikia.
Wakasema shamba ya Mungu.
Saa hii nasemaga hivi, unapoenda katika nyumba ya Mungu na labda kuna kitu kinataka kununuliwa. Kwa mfano ni kanisa ni ndogo, tunataka tulipanue. Na kunasemekana kwa sababu hii kanisa tunataka kupanua, tunahitaji tununue post, tunahitaji mawe, tunahitaji taraso, tunahitaji nini na nini. Zote gharama zinapigwa, labda zinakuja karibu 100,000 hadi 70,000 huko. Na kunasemekana sasa kila mtu atasimama aseme yenye atafanya nini? Atatoa. Wewe kama Mungu amekuwezesha utatoa hata simiti mfuko moja. Simama na hiyo, sema mimi pastor, mimi kama Paul nitatoa simiti mfuko moja. Wache kuziingiza kwa vitu ati nitanunua mifuko 10 na unajua una pesa. Na siku hiyo ikifika huonekani kwa sababu ya aibu.
Na si huwa wanasema ati Mungu anasema mnijaribu na nita.
Wacha nikuambie, nasema hivi, tunatumia hekima na akili ambayo Mungu alikupatia.
Tusiweke Mungu majaribu.
Kuna mambo mengine siwezi sema sasa nitaenda kununua ndege na hata sijanunua gari. Hata gari yenyewe utanunua. Ni unaanzia chini, Mungu anakuinua. Sio mambo mengine. Hata kanisani huwezi enda sasa kusema ati nitanunua kanisa viketi 200. Unaanzia kama ni 2, ni 1, mnaendelea hivyo hivyo, naye Mungu anakusaidia kulingana na nguvu yako. Mimi nasemaga hata kama ni mchango, kitu ambayo unajua huwezi wachana naye. Heri watu wacheke kwa sababu pastor alisema atanunua kiketi moja na tajiri alisema atanunua 20.
20.
Heri watu wacheke, pastor akaninunua kiketi kimoja na yule mtu amekaa pale. Huyo ni uwezo wa huyo mtu bwana. Hapana chukua mzigo kama Mafarisayo mnawekelea mtu mzigo mikubwa ambaye wewe hata hutaki kugusa. Mungu ametuweka hii dunia tukae na akili ambayo ametupatia. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama zile vitu ulipata kwa njia ambayo haistahili, jua zile vitu utapotesha tu. Na kama utapotesha zitakukula polepole. Zitakukula kwa njia gani? Zitakuwekea stress. Una manyumba makubwa, una magari. Ile gari ikienda inagongana huko, hiyo gari ikienda iligongo. Utashindaga polisi saa kila siku kwa kesi. Kama ni ploti uliuziwa, labda ilikuwa unapata tena mwingine amekuja mbio, hiyo ploti ilikuwa yake, mtashindaga kesi kwa ranch, kwa mahali wanahusika na mambo ya manyumba. Saa yote mtakuwaga huko, ukikimbia huko kwa sababu ya magari, ukikimbia huko kwa sababu ya shamba, kwa sababu hukupata lile shamba na njia ya haki. Ukinunua shamba ukipanda mimea, hiyo mimea haikui vizuri kwa sababu lile shamba labda ulimnyang'anya mtu. Hata kuna tajiri, nini, neno la Mungu linasema kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa ameshikana na maskini. Na huyo tajiri akatamani lile shamba la ule maskini sana. Na alipolitamani sana ilibidi wafanye mpango paka huyo jamaa uliwe. Ndio tajiri achukue nini lile shamba. Unadhani utafanikiwa nalo? Tuangalie maisha ambayo Mungu ametubariki nao. Wacha zile vitu Mungu amekubariki nazo, jukua ulitoa jasho yako. Wachana na mambo ya mkato. Mambo ya mkato yatapeleka watu jehanamu. Kwa sababu watu sasa wanataka njia za mkato sana.
Njia za mkato
Ndio watu wanataka.
Ndio watu wanataka. Bwana tusaidie sana.
Kwa hivyo unahimiza ya kwamba watu wasiwa na hofu, na kama mtu anataka kumrudia Mwenyezi Mungu ajue ya kwamba hiyo ndiyo njia.
Hiyo ndiyo njia tu, sema ukweli,
Aseme ukweli, kama ni kuacha, kama ni kupoteza marafiki, apoteze marafiki, lakini atapata marafiki wapya
wapoteze wapya ambayo watakuelekeza katika njia ya Mungu.
na itakuwa
Nafurahiaga sana kwa sababu mi nilipookoka na nilipomjua Mungu na akaniokoa, hata kama nilitupa wale marafiki walikuwa ni waovu wa kunipeleka jehanamu, nilipata marafiki wengine ambaye tunaenda nao safari ya Yesu, wananipatia nguvu, wananipatia nguvu kila siku, wananiambia tukazane, tukazane njoro, tukazane tuende juu mbinguni.
wapya. Hiyo ni vizuri sana, hiyo ni vizuri sana, vizuri sana.
Sio usidhanie nikipotesha huu sasa utapata wengine wazuri sana. Kubaliana na mimi.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kimekuwa kipindi kizuri tu ambapo mchungaji ameangazia sana swala hili. Kuna mwenye alikuwa ameulizia sana, tuweze kufafanua na tukaweze kuweka watu wazi hiyo hofu ambayo watu wako nayo sana.
Amen.
Mtu anasema ya kwamba nikiokoka nitapoteza marafiki, nikiokoka mali hii sikupata kwa njia ya halali, fedha hizi labda umeipa pesa, labda umefanyia watu mambo ya uongo uongo, watoto wako wamesoma na unahofia hawa watoto hata uende wasipate kazi. Jambo ambalo liko tu mzuri ni kumrudia, uende umrudie Mungu na waambie mchungaji ajue anakusaidia namna gani, na ndipo utakuwa labda kwa huruma zake Mwenyezi Mungu atakuwa na kunusuru kwa mambo fulani.
Amen. Amen.
Unajua ni baya sana kama uipe fedha alafu usomeshe mtoto afike university na akuje tu apoteze umuhimu.
Umuhimu kazi ya bure kabisa.
Utakuwa ulifanya kazi bure. Utakuwa ulifanya kazi bure.
Na ndio unapata watu wengine wanasomesha watoto kwa sababu ile ndio alitumia. Huyo mtoto atasoma, afike university, akiingia huko anakutana na madawa, anaingilia zile madawa za kulevya, anakaa tu
Ndio unaona tu mtoto anakaa tu hapo, unasema huyu mtoto alienda paka ng'ambo, amefanya harambee, mtoto amepanda ndege.
hata si harambee alifanya kwa sababu alipata pesa. Yeye alitumia pesa zake paka kampeleka. Akifika huko unasikia alifungwa ng'ambo kwa sababu alijiingiza kwa mambo ya drugs.
Hiyo na hilo jambo mchungaji ameweza kuelezea vizuri, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba umeweza kulipata vizuri. Kama uko na swali tu kwa kutumia nambari ya studio, pia ni vizuri kwa mchungaji kupeana nambari yake ya simu. Atakuwa anapeana nambari yake ya simu, unaweza wasiliana tu na mchungaji moja kwa moja kwa usaidizi wote, labda kwa maombi unataka kuelekeze, kwa sababu siwezi nikajua hitaji lako kwa mchungaji.
Amen.
Mchungaji, ukipeana nambari yako ya simu moja kwa moja itakuwa ni vizuri.
Nambari yangu ya simu ni 0729 26 24 19, 0729 26 24 19. Hiyo ndio nambari yangu ya Safaricom.
Hiyo ni nambari ya mchungaji. Kama uko na swali tu utakuwa unawasiliana na mchungaji na itakuwa ni vizuri. Labda tukimalizia tu kipindi, kumalizia kipindi ya siku ya leo, mchungaji, unaweza kuwa labda unataka kusalimia mtu, ama kama una hilo, mchungaji atakuwa labda kama anataka kusalimia mtu atakuwa anamsalimia, kama hana wa kusalimia atakuwa anatufanyia tu ombi na itakuwa ni vizuri sana.
Amen. Sasa hata itabidi nitengeneze list. Itabidi nitengeneze list ya kusalamiaga watu wengi sana.
Yaani uko na wa kusalimia?
Kwanza kabisa nataka tu nisalamie mama yangu akiwa pande za Yamumbi, Miriam Mwanja Karanja, nampatia salamu zangu, Mungu ambariki. Yeye ndiye alinilea na mahali nimefika naona ni mkono wa Mungu pamoja na yeye. Ya pili nataka kusalamia mpendwa ambaye tulisoma na yeye katika shule ya msingi ya Muruti, anaitwa Mcheru Karanja, ambaye alikuwa rafiki wangu sana. Mungu ambariki pamoja na jamii zake wakiwa tena ya Mumbi. Nataka kumsalamia mchungaji wangu Reverend Jehia pamoja na Apostolo Gitonga na mwinjilisti na Hashon, wote Mungu awabariki, na Mama Uji, Mama Esther na wachungaji wengine kina Ngando, wote Bwana awabariki, na kina Kamau wakiwa pande ya washauri. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu, na wote ambao wanatutazama wanatufuatilia, salamu mpokeza Pastor Paul Njoroge.
Vizuri sana.
Amen.
Tufanyie ombi mchungaji.
Cheni tushukuru Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa kutupa kibali hicho ambacho Jehova Baba tumechukua muda wa kuongea Baba.
Ikiwa kuna mahali labda tukunena kulingana na mapenzi yako Baba, tunaomba msamaha, utusamehe. Mungu, tazama mambo ambayo tumeongea ni maneno yako Jehova Baba, ambayo umetusaidia toke katika moyo wetu Baba, yawe msaada kwa watazamaji ambayo wanatufuatilia kila siku Jehova. Kukiwa kuna mmoja ambaye neno lile limemguza likamchoma moyo wake Baba, fanya uamuzi ageuze maisha yake Jehova, kama wale watumishi waliohubiriwa ni Petro na Yohana, wakachoma mioyo yao, wakawauliza tufanye nini? Wakaambiwa watubu, maana ufalme wa mbingu umekaribia. Wafanye nao watubu, Jehova mfalme wa amani, warudie ufalme wako, waokolewe na damu ya Yesu. Tunaomba hayo machache katika jina lake Yesu Kristo, tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen, amen.
Hati wakati mwingine mpenzi mtazamaji, unasema tu ya kwamba usisahau, kama kawaida tumesema kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unapata mengi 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 zaidi, hata fursa tu ya kupika nambari ya simu kutumia tu. Kuna watu ambao mnaendelea tu kujitokeza na kutufuatilia, tunasema tu ni asante, asante sana.
Asante, asante, asante.
Si rahisi, si lazima, si kawaida, lakini ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukaendelee kutazama na kusikiza mambo ya Mungu vile inatuelekeza tu, na tutakuwa tunabarikiwa sisi wote.
Amen.
Tukimalizia tu, ukiniita omwana wa Enoch huwa nasema si vibaya na ni vizuri sana. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen. Shalom, shalom, shalom.